BRELA, ndio tuna TMDA, lakini pia tuna vingine, tuna ni wengi wanao, ndio tunaosha.
Nimependezwa na utaratibu ambao uko pale mkoani, ikiwa ni sehemu ya maelekezo ambayo niliyatoa mikoa secretariat kuwa na call center, kwa maana huduma kwa wateja. Na katika hili nilisema tunapozungumzia huduma kwa wateja tunazungumzia wananchi wetu, wale ndio mabosi wa serikali. Hayo yanaweza yakatatuliwa ngazi ya mkoa, basi yaweze kutatuliwa. Lakini yapo mambo mengi ambayo mwananchi halazimiki kutoka kwenye kijiji au mtaa kwenda kwenye mkoa. Anaweza akahudumiwa kwa njia ya simu, anaweza akahudumiwa kwa njia ya kidijitali, kwa maana wakati mwingine unakuta mwananchi anahitaji kujaza fomu, ziko mitandaoni, lakini swala la uelewa na kusaidiwa kwa njia ambazo hizi huduma kwa wateja zitaweza kuwasaidia wananchi wetu. Hapa Pwani, mkoa wa Pwani, tumeona zile taasisi ambazo zinakuwa zinafatwa sana na wananchi. Umeona kwa mfano pale upande wa biashara BRELA, TBS, lakini TANESCO, TRA, na taasisi nyingi, OSHA. Kuna kwenye call center kuna desk la TANESCO, TRA. Kwa hiyo tukifanya hivyo mikoa yote, unaona ni jinsi gani wananchi wanavyoweza kupata huduma kwa kupiga simu au anapokuja yeye mwenyewe kwa mkuu wa mkoa, watumishi wanakuwa wamejipanga kulingana na uhitaji wa wananchi wetu. Kwa hiyo jambo hili ambalo nimeliona mkoa wa Pwani, ninawaelekeza wakuu wa mikoa kote kufanya utaratibu huu, na utakuwa ni utaratibu sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ambayo niliyatoa ya kuanzisha huduma kwa wateja kila mkoa.
Ile ambayo alikuwa nayo Mwalimu na sisi leo bado tunaamini ya kupambana na maadui watatu wa maendeleo, kwa maana ya ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo mambo haya yanafanyika kwa pamoja kwa concept ambayo tunaita kushajiana na kushabikiana ama integrated approach, kwa maana ya kutumia rasilimali zilizoko kwa pamoja katika eneo moja ili kupunguza gharama za uendeshaji. Katika mambo mengi tu ambayo umeelekeza, kwa ni kuahidi kwamba tutafanyia kazi na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Bahati nzuri tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na tumekuwa na bahati sana sababu viongozi wote, naibu katibu mkuu, katibu mkuu wote wamekwisha kutembelea na maeneo mengi ambayo nao wameelekeza yameendana na maelekezo yako ya leo. Kwa tunashukuru sana, naamini na mimi nauona mwanga mzuri mbele tukifanyia kazi haya yote.